Karibu sana ndugu mtazamaji wa VOT Media. Leo utakuwa nami katika kipindi cha elimu ya fedha ambayo huwezi ukafundishwa shuleni. Kwa majina naitwa BOAZ Yona Festo. Ungana nami leo tuweze kujifunza elimu muhimu kuhusu fedha. Kwa kwanza kabisa, kitu cha muhimu tunachopaswa kujua ni kwamba kila kitu unachokiona kinaongozwa na kanuni. Kanuni ambazo ndizo huzifanya kitu hicho kiweze kukua ama kuharibika. Vivyo hivyo hata fedha. Fedha inaongozwa na kanuni, kanuni ambazo zimewafanya wale waliofanikiwa waendelee kufanikiwa na wale wasiozijua kanuni hizi wameendelea kutokufanikiwa. Hivyo leo nitafundisha kuhusu kanuni za fedha. Kanuni hizi ndizo ambazo zimewasaidia watu wengi kuweza kufanikiwa kifedha, hususan wale ambao walifanikiwa kuzijua kanuni hizi kuliko wale ambao hawakufanikiwa kuzijua. Kwa hiyo ungana nami leo. Kwa kwanza kabisa na kanuni ya kwanza ya fedha. Kanuni hii ya fedha inaitwa fanya unachokipenda. Kanuni hii inasema fedha huongezeka kwa yule mtu anayefanya vitu anavyovipenda. Kanuni hii ndiyo kanuni ya kwanza ya fedha au ndiyo kanuni ya kwanza inayoongoza fedha. Na kanuni hii ilipata umaarufu mkubwa sana duniani ilipokuja kuandikwa katika kitabu kimoja kinaitwa Kanuni Saba za Fedha, Seven Laws of Money. Kitabu hichi kiliandikwa na mfanyakazi maarufu sana aliyekuwa akifanya kazi katika benki moja ya nchini Marekani aliyekuwa akifahamika kwa jina la Michael Phelps. Ambapo katika kitabu chake hichi alielezea kanuni saba za fedha. Ambapo kanuni yake ya kwanza alisema fedha itakuja pale tu utakapofanya kitu sahihi na unachokipenda. Ndipo hapa nikafanikiwa kugundua ya kuwa kumbe watu waliofanikiwa kifedha ni watu ambao wanafanya vitu wanavyovipenda. Na kutokana na kwamba watu wengi hawafanyi vitu wanavyovipenda, imewafanya wasiweze kutengeneza fedha nyingi zaidi. Na kama tunavyofahamu, utakapoanza kufanya vitu unavyovipenda, haitajalisha ni Jumatatu wala Jumapili, siku zote utakuwa na shauku ya kuamka mapema kufanyia kazi kitu chako unachokipenda. Lakini pia haikutosha, kanuni hii pia imeandikwa na bilionea mkubwa sana Afrika ambaye ni Mnigeria, anafahamika kwa jina la Aliko Dangote. Katika kitabu chake cha Ten Commandments on Money, ambapo yeye alisema kanuni yake ya kwanza alisema, nenda katika biashara au kazi ambayo una mapenzi nayo. Nilipofahamu maneno ya tajiri huyu, ndipo nilipopata kugundua ya kuwa kumbe watu waliofanikiwa zaidi ni watu wanaofanya vitu wanavyovipenda. Kwa hiyo katika kanuni hii, miongoni mwa maswali muhimu sana unayopaswa kujiuliza katika kanuni hii ni kwamba je, ninachokifanya ninakipenda au nimelazimishwa na mazingira au hali ngumu ya kimaisha? Utakaposhindwa kujiuliza swali hili, itakuwa ni vigumu sana wewe kuweza kufanikiwa kifedha. Na itakuchelewesha sana kufikia mafanikio yako ya kifedha. Kwa hiyo kama unataka kufanikiwa kifedha, hakikisha unagundua kitu gani unachokipenda, kiweza kukifanyia kazi. Hapo ndipo utakapoanza kuona matunda katika kazi yako. Kanuni ya pili ya fedha inasema umaskini ni matokeo ya kuongeza matumizi yako kadri kipato chako kinavyozidi kuongezeka. Nadhani wote tunafahamu kwamba fedha ili uweze kupata kiasi cha kutosha cha kuweka akiba ni lazima kwanza kabisa matumizi yako yasiwe makubwa kuliko kipato chako. Kanuni hii iligunduliwa na mtu mmoja anaitwa Northcote Parkinson.
Bwana Northcote Parkinson yeye alikuwa ni mshauri wa masuala ya kifedha na alielezea kanuni hii akasema, umaskini ni matokeo ya kuongeza matumizi kadri kipato chako kinavyozidi kuongezeka. Kuna watu wengi wamejikuta wakiingia katika madeni yasiyo ya lazima ili waweze kumudu gharama za maisha. Hiyo yote ni kwa sababu wamekosa ule ufahamu wa kifedha, wamejikuta matumizi yao yakiendana na kipato chao, hivyo wamekosa kiasi cha kutosha cha kuweka akiba. Kwa hiyo wewe mtumiaji wa fedha, ili uweze kufanikiwa kuishi katika kanuni hii, ni lazima uivunje kanuni hii, uende kinyume na kanuni hii. Na utawezaje? Utaweza kuivunja kwa kanuni hii kwanza, kwa kufanya yafuatayo. Kwanza kabisa, usitumie zaidi ya kipato chako. Endapo mtumiaji wa fedha atatumia zaidi ya kipato chake, maana yake ataishi juu ya kipato chake, itakuwa ni ngumu yeye kukosa kupata fedha ya kutosha kwa ajili ya kuweka akiba. Lakini pia mbinu ya pili ili uweze kuishi ndani ya kanuni hii ni kwamba muda wote wapo kazini au umejiajiri, tafuta njia ya kuongeza kipato chako. Hii itakusaidia kutengeneza chanzo kingine cha fedha ambacho kitakusaidia kupata akiba ya kutosha. Kwa mfano mfupi tunaweza tukasema kuwa mfano mdogo ni kwamba ili uweze kama wewe ni unachota maji kwenye tenki kwa mfano, una tenki lako la maji, lile bomba la kuingizia maji linatakiwa liwe kubwa kuliko lile linalotoa. Yaani kama bomba la kuingizia maji ni kubwa alafu lile linalotoa ni dogo, maana yake hapo utakuwa na maji mengi yatawahi kujaa. Lakini kama bomba linaloingizia maji ni dogo kuliko lile linalotoa likawa ni kubwa, hapo itakuwa ni ngumu sana kufanikiwa kifedha. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kwamba muda wote hakikisha unatafuta njia za kuongeza kipato chako. Lakini pia ili uweze kuishi ndani ya kanuni hii, unatakiwa kuwa na bajeti sahihi ya matumizi yako ya fedha. Bila kuwa na bajeti ya matumizi yako sahihi ya fedha, hautaweza kuelewa fedha yako imekwenda wapi, imetumika vipi, imeishaje, kwa sababu hata serikali yenyewe inayotuongoza ina bajeti. Wewe pia unatakiwa kuwa na bajeti ambayo itakusaidia kuongoza fedha zako. Bwana Northcote katika kanuni hii, Bwana Northcote Parkinson anamalizia kwa kusema kuwa mtu yoyote atakayefanikiwa kuishi ndani ya mambo hayo niliyoeleza hapo juu katika kanuni hizo tatu, atafanikiwa kuwa na kiasi cha kutosha cha kuweka akiba ambacho kitamfanya aweze kufanya uwekezaji, lakini pia ataweza kumudu gharama zake za maisha za kila siku kama vile kulipia maji, umeme, kodi ya nyumba na vitu kama hivyo. Twende katika kanuni ya tatu ya fedha. Kanuni ya tatu ya fedha inasema jilipe mwenyewe kwanza. Jilipe mwenyewe kwanza. Kanuni hii tunasema kanuni hii ya kujilipa mwenyewe kwanza iligunduliwa na mtu mmoja anaitwa Mr. George Clason, ambayo aliandika katika kitabu chake cha Tajiri Mkubwa wa Babeli, ambapo katika kitabu chake hichi alielezea kanuni tano za mafanikio za dhahabu, kanuni tano za dhahabu za mafanikio ya kifedha. Ambapo katika kanuni hii moja ya kanuni yake muhimu sana alisema 10% ya kipato chako au 1 ya 10 ya kipato chako unaiweka kwa ajili ya akiba. Hii inamaanisha kuwa utajiri ni matokeo ya kutunza kiasi fulani cha fedha, hususan katika kile kipato ambacho unakipata kila siku. Kwa maana hiyo ni kwamba watu waliofanikiwa kifedha ni watu wenye tabia ya kutunza kiasi fulani cha fedha kila siku. Yaani uwezo wako wa kutunza akiba ndio utakaoamua utafanikiwa wewe kwa kiasi gani. Bilionea mkubwa duniani Warren Buffett aliwahi kusema kuwa utakapokuwa miaka 5 ijayo, Inategemea na kwanza inategemea na kiasi cha fedha unachoweka akiba, pia watu ulioamua kuambatana nao, vitu unavyovifanya sasa hivi na maarifa unayojifunza sasa hivi. Moja katika kanuni hii, moja ya kitu nilichogundua ni kwamba katika kuweka akiba kuna utofauti mkubwa sana kati ya watu waliofanikiwa na wale ambao hawajafanikiwa. Tunapokuja suala la kuweka akiba, kuna tofauti mkubwa sana. Na utofauti huu unaanzia pale ambapo tunapoziishi kanuni za kuweka akiba. Watu waliofanikiwa zaidi duniani wana utaratibu wao wa kuweka akiba tofauti na wale wa maskini. Kwa mfano, watu waliofanikiwa kuweka akiba duniani wanapopata kipato chao wanaanza kwanza kuweka akiba ndipo wanafuata matumizi. Lakini watu ambao hawajafanikiwa, wale maskini yani, wanapopata kipato chao huanza kwanza kwa kufanya matumizi na ndipo wanaweka akiba. Na mara nyingi maskini huwa hawana uwezo wa kuweka akiba kwa sababu unapoanza na kufanya matumizi ndipo uweke akiba, mara nyingi huwa hakuna kiasi kinachobaki cha kuweka akiba. Hivyo hakuna kiasi ambacho utakipata cha kuweka akiba. Kwa hiyo lazima kwanza unapopata kipato chako hakikisha unaanza kwa kuweka akiba ndipo yafate matumizi yako. Lakini pia tunapoweka akiba, unaweka akiba kwa malengo. Kitu cha kuzingatia hichi, lazima tuweke akiba kwa malengo. Kwa nini? Kwa sababu tunapoweka akiba kwa malengo inatusaidia tusiweze kukata tamaa. Kwa sababu malengo ndio yanayotupeleka kwenye uhuru wa kifedha. Lazima tuweke akiba kwa malengo. Na tunapoweka akiba kwa malengo inatusaidia tuweze kutimiza malengo yetu tuliojiwekea. Watu ambao hawajafanikiwa kifedha wengi wao wana changamoto ya kutokuweka akiba kwa malengo, tofauti na wale waliofanikiwa kifedha. Na hapo ndipo tofauti unapoanza kuonekana kati ya watu wanaofanikiwa zaidi kuliko wale ambao hawajafanikiwa zaidi. Kwa hiyo wewe kama mtumiaji wa fedha, wewe kama unataka kufanikiwa kifedha, hakikisha unajijengea utamaduni au unajijengea tabia ya kuweka akiba. Lakini pia twende katika kanuni ya nne ya fedha.
Unatumia dakika ngapi?
Nimeongea kanuni tatu.
Hmm?
Nimeongea kanuni tatu.
Nini?
Nimeongea kanuni tatu.
Yaani nasema unatumia dakika ngapi ili kumaliza?
Almost dakika 10 tu zinatosha.
Mpaka sasa hivi tumeshatumia dakika 13. Jaribu kumalizia tu ili sio kirefu sana.
Okay.
Fresh.
Acha nimalizie ya mwisho tu. Kanuni ya nne ya fedha tunasema usitegemee chanzo kimoja cha fedha. Wakati naandika kitabu hiki, nilifanikiwa kukutana na mmoja kati ya wahamasishaji wakubwa sana mkoani Mwanza hapa, anayefahamika kwa jina la Brown, ambaye yeye aliniambia nisiwe na tabia ya kutegemea kipato kimoja cha fedha. Alisema watu wote waliofanikiwa zaidi duniani ni watu ambao hawategemei chanzo kimoja cha fedha. Aliponipa jibu hilo nikajiuliza, nikasema yes, jibu linafaa. Ndipo nikaanza kutengeneza vitu vingine. Kwa hiyo kuna athari nyingi sana ambazo unaweza kuzipata endapo wewe utategemea chanzo kimoja cha fedha, kwa sababu wote tunajua hakuna mtu mwenye uhakika na kazi yake. Kwa hiyo utakapotegemea chanzo kimoja cha fedha, haujui ni muda gani na ni saa gani utapoteza kazi yako. Robert Kiyosaki katika kitabu chake cha Rich Dad Poor Dad alisema kama unaweza kufanya kazi masaa 8 kwenye ofisi ya mtu au kwenye kampuni ya mtu na ukashindwa kufanyia kazi walau masaa 2 yale malengo yako, basi hapo hujachoka, amini unahitaji hamasa. Kwa hiyo hakikisha kabla hujalala unawaza namna ya kuongeza kipato chako.
Cha fedha. Lakini pia athari nyingine unaweza kuipata endapo utategemea chanzo kimoja cha fedha ni kwamba kuna fursa ambazo utazipoteza na hautaweza kuzitumia kwa sababu fedha yako ni ya muda. Waathirika wengi hapa ni mara nyingi ni waajiriwa pamoja na wale waliojiajiri wanaotegemea chanzo kimoja cha fedha. Lakini pia athari nyingine, hautaweza kusimamia misimamo yako. Itakufanya ukose kujiamini, eh? Itakupelekea kuwa mtumwa kwa mwajiri wako, kwani utashindwa kufanya maamuzi sahihi na kwa wakati sahihi. Nashukuru sana, nadhani tumeelewana na nikutakie utekelezaji mwema.
Kwa jina naitwa Meneja Sadiki Kasimoto, napatikana Nyegezi Corner, Sky Lounge Nyegezi Corner, Mwanza, Tanzania. Lengo hasa la kuwaita hapa ni kutoa taarifa kwa wakazi wa Mwanza na Nyegezi kwamba bado Sky Lounge inatoa huduma ya chakula na vinywaji na vitu vingine vyote ambavyo vinapatikana hapa. Vitu vinavyopatikana hapa vingine ni kaush, tuna huduma ya kaush, lakini tuna juice cocktail, tunatengeneza pia breakfast ya asubuhi, mchana na jioni. Sky haijafungwa isipokuwa kutokana na operation iliyokuwa inaendelea nchi nzima ya NEMC. Kwa hiyo kuna baadhi ya huduma kama muziki wa nje tuliamua kuusitisha kwa muda kwanza kupisha operation ya kitaifa ambayo inaendelea, lakini kwa huduma zote za chakula na vinywaji, lakini pia pale lounge kuna kamziki kadogo ambako hakatoi sauti. Tumetengeneza lounge pale ndani kwa ajili ya watu ambao wanahitaji mziki kidogo, ila kwa huku nje kwa sasa hivi kwa mziki tutasubiri kidogo kutokana na utaratibu ambao tunataka kupewa na serikali. Kwanza tuendelee kuwa wavumilivu kwenye swala la mziki wa nje kwa sababu ni operation ya kitaifa, lakini naomba tuhabarishane kwamba Sky Lounge bado iko wazi na inatoa huduma zote za chakula na vinywaji.